Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ndugu zangu, kifo ni jambo zito, linaleta masikitiko, linatuhuzunisha, linatuumiza. Lakini msiba huu, safari ya marehemu Vincent Alfonso, itukumbushe sisi tuliye hai, kana kwamba hata sisi tusibweteke au sisi tujisahau kwa maisha yetu ni ya muda mfupi. Maisha yetu ni ya muda mfupi. Kama tulivyosikia katika Injili, anasema hakuna anayejua siku wala saa. Hivi mwaka jana, mwaka juzi, kuna mtu alikuwa anajua Vincent atafariki? Yupo alikuwa anajua? Na hata alipopata ajali alipopelekwa Muhimbili, ulikuwa unajua atakufa? Kila mtu na madaktari wamejitahidi, yani wewe kulikuwa na jopo wanaenda mara mbili, wewe njoo huko tusaidie. Lakini unapofika mahali ubinadamu uhai umeshindikana, kwa sababu si hiyo nini ni sayari tu ambayo mwanadamu anapewa karama tu, akasoma na darasani, utafanya hivi, kurekebisha moyo, utarekebisha mguu, utarekebisha kichwa. Lakini kwani alimuumba yeye Mungu? Aliyeumba mwenyewe ndiye na mamlaka na ndio mwenye nguvu na ndiye daima maisha yetu lazima tuweke mikononi mwake tu. Raha na furaha, yaani dunia hii jamani, tutafakari kwa ndani, ina mambo makubwa na ambayo ya ajabu.
Twende jamani, twende. Wasaidieni wapite, wasaidieni wapite.
Kama unavyoona maboksa wote hapa, kuna maboksa kibao wote hapo, watu wamehuzunishwa msiba. Kwa hiyo msiba huu sisi ni mkubwa sana kwetu sisi. Tunasikitika sana kuondokewa ndugu yetu hii, ila ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu ndio alopanga, haina jinsi ambayo kuweza kunani. Mungu ametoa na Mungu.
Chinja chinja. Oa, tunaelekea makaburini Mianzini tukimsindikiza damu yetu, ndugu yetu. Sio mwanangu angalia. Huyu ndo champion wa kweli, anaitwa Vincent Mbilinyi.
Tembea hapo, tembea.
Tunaelekea mazishi, au sio bwana? Tuko pamoja. Huyu mwanetu na sisi huyu mwanetu. Tunaendelea pamoja na tumeshikamana mabondia wote, mwendo ndio uwe huu.
Yaani nganga.
Isiwe leo sehemu moja, isiwe sehemu mbili. Watu wote kwa pamoja tunaandamana kwenda kumzika ndugu yetu, bondia mwenzetu.
Nganga mshamba elewi.
Safi mwanangu. Umeona champion huyu.
Wekeni leli.
Tuko pamoja mwanangu. Umeona timu nzima Jeneza ili hapa, tunaelekea makaburi ya Mianzini, tunaenda kuzika. Afile munu, yasigare munu. Tuko pamoja. Asanteni. Hii ndio timu Mbilinyi, timu bondia Tanzania. Tunashikana leo kwa pamoja, tuko pamoja, tunapambana kuelekea, kwa sababu leo imetokea Mbilinyi, kesho itamtokea mwingine na mwingine na mwingine, kwa sababu safari yetu ni moja, tunapokwenda sisi wote ni sehemu moja. Leo kwa fulani, kesho kwa fulani. Bwana, tuko pamoja. Asanteni sana. Unaona msafara umekuwa mkubwa kuelekea kwenye kumstiri ndugu yetu kipenzi chetu Vincent Mbilinyi.
Sauti Spadi.
Hebu tuambie kocha wake, huyu ndo kocha wake.
Hisi ni kwamba tayari tunafurahia na tumehuzunika. Kwa hiyo hapa wadau wenyewe, ingawa magari yapo hapa, ingawa magari yapo,
Spadi, kaa pembeni wakupite. Kaa pembeni wakupite. Hivi. Hivi.
ingawa magari yapo, lakini watu wameamua kubeba wenyewe kwa mikono, kwa sababu wanasema mtu hazikwi na gari, kwa hiyo anazikwa yeye mwenyewe.
Simama tu.
Kwa hiyo watu wanapeleka kwa mikono na mambo yanakuwa mazuri, na hivi tayari sasa hivi ndio mara yetu ya mwisho, ndio tunamshika kwa mara ya mwisho, kwa sababu tulikuwa tunapigana naye, lakini sasa hivi tunamuaga kwa njia hii.
Wewe simama tu wapite. Sawa.
Damu yake na Vincent Mbilinyi kocha wake huyo.
Niko ndo tunaenda makaburini.
Tunasikitika sana kwa kifo cha Mbilinyi, tunasikitika sana, bondia wetu mzuri afu ametutoka, bondia wetu mzuri Mbilinyi alafu ametutoka hivi hivi. Tunasikitika sana wana Migodi, tunasikitika sana, tunalia sana, tunalia sana wana Migodi.
Mazishi ya kumsindikiza mwenzetu Vincent Mbilinyi.
Naam, champion kweli ametutoka, na kama mnavyoona leo siku tunakwenda kumpumzisha. Mimi naomba wadau wote wa mchezo wa ngumi na wadau wengine wa michezo na Watanzania kiujumla tuendelee kumwombea ndugu yetu Mbilinyi Vincent. Alikuwa na ndoto zake lakini zimeondoka mapema, lakini tunaamini kabisa bado ametuachia kitu tujifunze kutoka kwake, na mojawapo kwamba tusikate tamaa mpaka siku ya mwisho.
Poa poa poa.
Mlaki miazini kuzika ndugu yetu champion, ndo kama hivyo champion anaongea. Hamna maongezi mengi champion. Oya.
Haina no.
Ni champion Vincent Mbilinyi hapa anaongea Hussein Shemdoe ambaye tulikuwa jimu moja na yeye, tuna Mungu safari shambalia ndo tumehangaikia wote, lakini tumeshindwa. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Sawa, tuendelee.
Kiufupi tunamshukuru Mungu kuchukua kila mtu njia moja, tunazungukia wote njia moja.
Pembeni basi, wewe unione au?
Vincent Mbilinyi championi ambaye tupo naye kwenye safari yetu wa pamoja, kwenye safari ya milele. Kiufupi tunashukuru sana kwenye hiyo safari ambayo tupo pamoja, ndio tunamsindikiza championi wetu hapa sasa hivi ambaye tulikuwa naye jimu moja kwa Spadi. Kila kazi yetu, yeye ndio kapteni wetu, yeye ndio kila kitu kwetu. Lakini hapo tunashukuru kwa kumsindikiza njia moja championi Vincent Mbilinyi. Tunashukuru sana wote njia moja. Asante sana mwandishi wa habari kwa kuja kuhudhuria kwenye tukio hili hapa.
Kwa majina naitwa Mfaume Mfaume, bondia ngumi za kulipwa hapa nchini.
Hamna mtu humu ndani bwana.
Kama mnavyoona tupo katika sehemu au maeneo ndugu zetu waliotangulia, na hapa ndio mahali makazi yake mapya bondia mwenzetu champion Vincent Mbilinyi.
Ona, umeona kwenye mkusanyiko wa watu wengi hapa katikati? Ndio hapo hapo. Ndio mimi naongea.
Labda kwa kuwakumbushia watu wa Tanzania, Vincent Mbilinyi ni bondia ngumi za kulipwa, amecheza mapambano takriban 19, mengine ndani ya nchi na machache amecheza nje ya nchi.
Kati kati ya makaburi hapa kuna kundi la watu wamesimama hapa. Wewe shuka kwenye gari, shuka kwenye gari, angalia kundi la watu ndio hapo hapo.
Huyo ni bondia mwenzetu, nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii kuja kufanya mazishi.
Kente ishatupita sisi.
Tutoe pongezi kwenu Bongo Boxing Safari kuja katika maeneo haya.
Nilipo mimi ndio hapo hapo kati kati hapa.
Pia vile vile tupo mabondia wengi sana, wengi sana, siwezi kuwataja kwa sababu tupo takriban mabondia Tanzania nzima, pamoja na viongozi wa chama chetu cha ngumi na wadau mbalimbali na watu ambao walikuwa wakishirikiana nao nje ya boxing.
Urudi nyuma vipi? Makaburi
Hiyo tunakuja kumpumzisha mwenzetu hapa. Yote kwa yote, hakuna kubwa zaidi ya kumtakia dua na maombi, kwa sababu hii safari ni ya kwetu sote. Yeye champion Vincent Mbilinyi ametangulia, sisi wengine tutafuatia. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu apate makazi yaliyokuwa salama, na Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, amina. Na tupo na taratibu za kupokea mwili wa marehemu na kuweka katika makazi.
Udongo wenyewe na mazingira hapa zaidi hapa unashuka nalo.
Mfinanga ni bondia wa kike Tanzania. Kwa masikitiko tumepokea msiba wa bondia mwenzetu Vincent Mbilinyi ambaye alikuwa ni bondia mzuri sana, bondia mkarimu, bondia mwenye adabu, bondia mwenye heshima, na hata kwa kocha wake mwenyewe naona inamchukua sana wakati mgumu kuwaza kuhusu hili. Yaani msiba umemgusa kila mtu, hasa kwa mabondia, kwa sababu tunamjua sana Mbilinyi. Kwa hiyo msiba umetuuma sana, ila tunazidi kumwombea kwa Mungu huko amchukue alipomchukua, amrehemu tu, na sisi tutazidi kumwombea kila siku huko alipo, Mungu aendelee kumpunguzia adhabu ya.
Zisha bondia wetu, ndugu yetu na rafiki yetu.
Tena.
Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Choki, ni bondia wa kutoka nchini Tanzania. Hapa leo tumekuja kwenye mazishi ya bondia mwenzetu Vincent Mbilinyi, na tumehuzunika sana kwa sisi maboksa wa hapa wote Tanzania, kwa sababu kwanza kwa mimi pia Vincent Mbilinyi kwamba amenipa support sana mpaka sasa hivi nimekuwa champion, kanipa support kubwa kubwa tena sana mpaka nashindwa kuielezea mpaka leo. Kanipa hope, kanipa vitu kibao, yani mpaka nashindwa kuvizungumzia, yani au nashindwa mpaka kuzungumza mpaka sasa. Lakini ndio hivyo, Bwana katoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lishukuriwe. Na sisi tunamwombea kila la heri huko alipo, Mwenyezi Mungu ampokee kwa amani na amjalie kauli thabiti huko alipo. Inshallah Mungu amsimamie, amsamee makosa yake anayokumbuka, asiyokumbuka, amjalie sehemu pema. Shughuli ndio imeishia hapa, na kama unavyoona kila mtu hapa Tanganyika, kwa sababu tushamaliza, tushaenda kumpeleka mwenzetu katika nyumba yake ya milele. Kila mtu anasogea katika majumba yao. Ndio hivyo, kila safari ina mwisho wake. Hii ni Bongo Boxing Safari, bye bye.